Kwenye maisha ni hali ya kawaida kabisa kila mtu kupitia sehemu nyingi mpaka afikie mafanikio yake. Pretty Kind ameshawahi kupitia vitu vingi sana, na moja ya vitu ambavyo amewahi kuvipitia, wanavipitia wasichana wengi sana wa umri wetu. Nikisema umri wangu namaanisha miaka 17 mpaka miaka 31, 30 pale. Tunapitia sana hii situation, unatoka Bongo unaenda nje. Pretty Kind aliwahi kufanya tukio kama hili. Ilikuwaje mpaka ukaenda nje? Mchana ilikuwa ni nchi gani? How did you get a chance to go there?
Labda niseme tu kwamba kwa watu wengi ambao wanifahamu vizuri, nimeanza maisha ya mtaani nikiwa na miaka 16.
Oh yeah.
Nilipomaliza darasa la 7. So kwa sababu babangu alifariki 2004, nikawa ni mtu ambaye sasa nikaanza kustruggle kutafuta jinsi gani ambavyo naweza nikasurvive, kwa sababu ni mtu ambaye napenda kufanya kazi, ninapenda kujihangaikia mimi mwenyewe na napenda pia kumsupport mama yangu. So nimeanza maisha, nikaanzia Mwanza, nikawa mtaani. Mimi ni maarufu sana kwa Mwanza hata kabla sijaja kujulikana Pretty Kind. Nilisha kufanya shughuli pale Mwanza stendi ya mabasi Buzuruga. Nilikuwa nauza vitu, maji kwenye box, biskuti. Kwa ni msichana wa kwanza kufanya biashara ya stendi kwenye mabasi. Kubeba box. Ni mtu alikuwa ambaye ni msichana wa kwanza pale stendi, na mpaka sasa hivi watu wanazidi wananikumbuka na wananifahamu. So nimefanya hivyo nikawa na miaka 20, nikawa naishi na mwanaume tayari. So ni
Oh, kidogo. Kipindi chote hicho unafanya hivyo ni kuanzia miaka 17.
16.
Okay, miaka 16 mpaka 20 ukaja kukutana.
Yeah, 16, nimeendelea hivyo 17, naendelea kufanya hivyo shughuli, nikawa nafanya hadi biashara nyingine, nikawa nishia kufanya biashara ambayo ya kuuza chai mama ntilie kwa sehemu ambazo wanazoponda kokoto mlimani pale Mwanza. So 16, 17, 18.
Sasa si ulikuwa mdogo na ulivyo, you're a very beautiful girl. Pale maisha ya pale yalikuwaje?
Nilikuwa nakutana na changamoto nyingi, wakati mwingine wanaume. Kwa nilikuwa nikiona mazingira kama yale, naona naweza kujengua kidogo. Pia nishakuwa house girl. Nilifanya kazi za ndani kwa miaka kama 3.
Kipindi kipi hicho sasa?
Hapo tu kwenye 17 nilifanya kazi za ndani Mwanza, nikaishia kutakwa na baba mwenye nyumba. Wakati mwingine nilikuwa silipwi mishahara. Kwa hiyo mtu akiongea labda msichana kazi anavyosema kwanza amepitia vitu vingi, mimi pia nimevipitia hivyo vitu vya kufanya kazi, mwisho wa siku naishia kutokulipwa kitu chochote. Na mazingira mengine kubaguliwa, kwa sababu nilipokuwa nafanya kazi nilikuwa nakula chakula cha tofauti na ile familia. Lakini kwa sababu nilipenda kuishi yale maisha na nilikuwa na target ya kwenda kwenye kikundi cha sanaa pale Mwanza. So kwa sababu nyumbani kwetu nimezaliwa ni Magu, kwa hiyo ina maana ni kidogo kuna umbali kidogo. Kwa hiyo nilinibidi niishi mjini ili niweze kufanya kazi za ndani, nipate sehemu at least ya kuweza kulala ili tu nipate muda wa kwenda kwenye mazoezi wakati wa jioni. Yaani nimefanya hivyo 2010 kitu kama mara moja nikaja Dar es Salaam. Nilipokuja hapa nikajaribu kustruggle pia huku na huku mitaani hivi hivi, nikapambana sana.
So kidogo, wale familia ulizokuwa unaishi ni familia moja au zaidi ya moja?
Zaidi ya moja.
Walikuwa na support kitu chochote kuhusiana na wewe?
Kuhusu masuala yangu ya sanaa hapana. Yaani tu walichokuwa wananipa wao uhuru wa kwenda kwenye mazoezi. Baadhi ya familia walikuwa hata waniruhusu kwamba ule muda wangu wa ziada napomaliza kazi zangu niende kwenye mazoezi. Nishie kukaa kwenye familia moja kwa miezi 7 bure bila kulipwa. Nikamwambia basi
Unakula vizuri, unaoga na nini?
ya nakula vizuri, naoga, nafanya kazi za pale nyumbani ili kusudi nipate sehemu ya kuweza kukaa na kujiegesha, unaona. Nikaomba kwamba naomba waniruhusu kufanya mazoezi ya sanaa ili mradi tu nipate sehemu ya kukaa. Na maana mimi niko kufanya kazi za pale nyumbani asubuhi, jioni niende kwenye mazoezi. Nashukuru Mungu aliniruhusu, na kilichonitoa pale baada ya mume wake kunitaka, nikaona sio sasa mazingira salama kwa upande wangu mimi, nikaamua kuondoka.
Unaweza kunikumbusha ilikuwaje hadi akakutaka?
Kulikuwa kuna changamoto nyingi sana kwenye ile familia kwa sababu walikuwa na ugomvi wa mara kwa mara wakiwa wanagombana ya yeye na mke wake.
Yeye na mkewe.
So kuna siku akawa ameniita akasema kwamba kwa sababu nimekuona ni binti mzuri na tabia zako ni nzuri hivyo yani, lakini nikawa nimekataa. Nikamwambia jirani yangu ambaye nilikuwa nakaa naye, akaniambia kwamba kwa sababu mazingira kama ameshakutokea afu ni msichana wa kazi, sio salama kwako, kwa hiyo inabidi utafute sehemu nyingine ya kazi.
Uende ukakae. Yes.
Na ningeweza kusema labda ingeweza kuleta kwamba labda mwanamke angenifikiria tofauti, nikaamua tu niweze kuondoka ile sehemu. Yeah.
Okay, so ukatoka huko ukaja Dar es Salaam.
Yeah, nilifika Dar es Salaam 2012 au 11. Nilifika Dar es Salaam. Nikaanza ku struggle, nimekaa mwenyewe, nikaa Pata mtu, nikawa nimepanga, nimekaa hivyo na rafiki yangu, tukawa tunazunguka huku na huku. Lengo lilikuwa ni sanaa yote hayo sana.
Ndo huyo mwanaume ambao ulikuwa naye au?
Msichana wa kike nilimpata tu mtaani naye.
Ah, okay.
Yaani lengo kubwa lilikuwa ni sanaa, nilifanya kazi Dar es Salaam. So nilikuwa naamini kwamba naweza nikafanikiwa kupitia kile kipaji ambacho nilicho nacho, kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana kufanya filamu. Muziki nimeanza tu, lakini kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu, yes.
Una passion nacho ni film.
Yeah, sure. Toka nakuwa ni kitu ambacho kiko kwenye moyo wangu. So nikaamini kwamba naweza nikafanikiwa, nikawa naenda huku, naenda huku. Kumbe sivyo vile ambavyo nilikuwa nafikiria mimi mwenyewe, kwa sababu kwa upande wa filamu ni vitu ambavyo ni vitu vigumu sana, lakini ukimwona msanii kwa mtazamo unahisi labda ni mtu fulani na mafanikio makubwa. Lakini kwa mtu ambaye unaanza, alafu kwa mtoto wa kike ni changamoto ambayo ni kubwa sana.
Okay.
Kwa sababu una miti na maprodi. Yaani ni vitu vingi ambavyo unakutana navyo.
Vinavyokukatisha tamaa.
Yeah, so nilivyoona kwamba vitu vinakuwa ni vingi sana hivi hivi hivi, nashindwa kupata ile sehemu ya kuonyesha kile kipaji changu ambacho naishia labda kupata sini mbili, sini tatu, hazinipi ile nini ya kuweza kuonyesha kile ambacho niko nacho.
Hapo uko Dar es Salaam hapo.
Nikasema kwa nini sifanye filamu yangu? So nikawa nimeandika story ambayo inahusiana na watoto, mazingira ambayo nilikotoka mimi, kwa sababu kuna mazingira ambayo mimi nimekulia, wanaamini sana mtoto wa kike hawezi kusoma. Ina maana kwamba ni familia ambazo zinachukulia kama mtoto wa kike hana thamani.
Okay.
So nikaandika story yangu vizuri, ilikuwa 2012.
Hapo Dar es Salaam tu.
Nikaiandika, nikamaliza. Sasa nikaanza kuzunguka kutafuta mtu wa kuweza kunisupport.
Okay.
Nikawa naambiwa nenda kwa mtu fulani, naenda, mpigie fulani, naenda.
Unaambiwa sasa uende kwa nani? Kwa ma producers sasa au ma director?
Niishie kwamba hata kusoja nimpigie Wema. Nipigie simu, nikampigia, nikamwambia nataka kuonana na wewe, kipigia alikuwa na ile kampuni yake. Akaniambia anaweza niambia tu kwenye simu. Unajua kwenye simu sio mtu uweze kukuelewa.
Yeah.
Nikaamua kuachana naye, nikamtafuta mtu fulani baadaye.
Ah, so kumbe ulipata kabisa namba yake ukampigia nini?
Yeah.
Tayari hapo basi una umaarufu wa watu hadi wanakupa namba ya watu kama Wema.
Mimi tu nilikuwa bado sijajulikana. Nilikuwa bado sijajulikana, hata Easter ilikuwa sio hivyo.
Okay.
Mpigie mtu fulani, nikampigia, lakini nikaona kama kuachana naye. Basi nikaendelea hivyo, naenda hivyo, naenda hivyo, naenda hivyo. Mwisho wa siku niliandika kwenye gazeti story yangu kwamba nataka kufanya kitu fulani, mimi nimetokea sehemu fulani. Kuna mtu mmoja kwa imemgusa ile story, kwa sababu nika namba yangu ya simu. Akachukua akanipigia simu.
Huyo anaitwa nani sasa?
Alikuwa ni kaka mmoja hivi, lakini alikuwa anafanya kazi wizarani. Alikuwa usalama, alikuwa makao makuu. Kanipigia simu, nikawaluza, nikamuelezea bwana ni hivi ni hivi ni hivi. Akasema basi tuonane.
Kwenye gazeti, sasa ilikuwa gazeti gani?
Ilikuwa ni gazeti la Nipashe.
Okay.
Ya, Nipashe.
Ilikuwaje mpaka ukakutana na watu wa Nipashe kukufanyia hiyo interview?
Sasa la Nipashe lilifanya filamu fulani ambayo ilikuwa ni ya producer moja, akawa amenitapeli pesa yangu, masuala ya kunitaka.
Oh.
So katika purukushani, Shamsa ashakufa.
Huyo producer jina?
Sasa kwa sababu moja nikimwongelea naweza nikamuibua akachukulia na yeye ni opportunity ya yeye kuna nili na kwa sio ya. Kwa nika nini nika
Ah, so kumbe hajafa kufa kufa, ni amekufa tu kwenye akili za.
amekufa kivipi? Asikia kaona ni opportunity naye ya kuanza kufanya mimi, unajua watu wasikia wanaangalia wapi na nini. So nikakutana na mtu wa Nipashe, nikamwelezea kaka fulani mstaarabu sana, akanionea huruma. Basi akaandikia story. Kaandikia story, kaenda nikampata yule mkaka
Yule kaka unakumbuka jina alokuandikia story? Naye umemsahau.
sio vizuri, namkumbuka, namjua rafiki yangu mpaka leo, sio jambo zuri kumtaja mtu.
Lakini okay.
Sababu alikuwa ananifanyia ile kunisaidia. Ni mtu ambaye amenisaidia sana kwa kipindi hicho kiukweli, kanisupport sana sana sana. Unajua kwa mtu ambaye hata hujulikani, lakini mtu anaamua ile kukusupport kwa moyo wake, yani bila kujali chochote, alinisupport sana yule kaka.
We kaka tunakukubali sana.
So yule mtu nikampata, tukakaa tukazungumza, akaniambia kwa nini usiandike barua kwa Mheshimiwa Rais? Alikuwa ni jakaa kipindi hicho. Nikasema kweli sasa nawezaje kuandika? Nikaenda kwa dada fulani tu yuko stationery, nikamwelezea nataka hivi na hivi na hivi, akaniambia una idea nzuri sana. Basi akaniandikia barua moja nzuri sana. Kaandikia barua nikaimpa yule kaka kaipeleka. So alivyoipeleka nikawa nimeomba kumuona Mheshimiwa Rais, pia nikawa nimemuelezea kwamba nataka kufanya hiki na hiki na hiki, lakini nikikuona nitakuelezea zaidi. So nahisi kile kitu ambacho nimekiandika pale kilisomeka, wakawa wamekielewa. Sasa kwa kuwa nilikuwa na ile motion, nataka kufanya kitu changu kwa haraka, nina ile haraka nataka nifanye filamu yangu nionekane hivi hivi. So kuna rafiki yangu akawa ameenda India, rafiki yangu mimi ambaye mdogo wake. Basi alipokuwa ameenda India nikasema kaenda kufanya nini hivi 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 hivi.
Ah, mdogo wake ndo alikuwa ameenda.
Yes, lakini tulikuwa tunafahamiana.
Okay.
Kaenda hivi. Yaani sasa unajua nilikuwa sijui yale maisha kwamba kuna maisha ya kufanya hivi na hivi. Nilikuwa tu yani na Hivyo basi okay.
Oh yeah.
Nikaambiwa kunini kuna pesa sijui, nikaambiwa pesa unaweza kupata milioni 3, milioni 4 kwa wiki. Alafu nikatafuta kama milioni 5 za kufanya filamu zimenikosa. Nikasema means kwamba nikienda huku nitapiga pesa nyingi sana.
Acha niangalie njia.
Almost na yani nikirudi hapa nitanunua gari, nitafanya filamu na nitakuwepo na maisha mazuri. Yaani nikawa nishavuta picha ya maisha mazuri sana.
Yes, Wazo TV. Subscribe hapo chini. Tunaishi Instagram @wazotv.